Of the week. A lot of things have been happening. A lot of incidents have been happening left, right, and center. And starting with them all, ladies and gentlemen. Now, if any of these two cars you drive, you can either react from a place of pride or from a place of feeling insulted. All right?
Okay.
So this is how you see, which is not only human beings that normally bully people, but even cars bully people.
Even cars.
All right? Umerealize kwa kampuni, kama una drive gari ndogo, ni security wa kampuni anakuja kuambia toa.
Si toa hapo huwezi park.
Eh, hapo huwezi park. But if you have a big car in the company, all right? Unaandikiwa na HR manager, kindly move your German.
Kwanza unajua ofua kwa studio mwambie
Eh. Unaweza kuwa, excuse, are you busy?
tusongeshe gari tu kidogo.
Eh, can unaweza toka kidogo. All right. So this is what happened. An incident happened in the course of the week, all right? And we literally saw a big car bully another car.
Guy. Atanilipa hii video. Wacha nimchukue.
Why should somebody bully the young one of a car?
Hapa likasukumanisha tu hivi.
Eh, unajua kwanza gari kama unajua kuna gari, unaona gari kama hii ikikwama kwa traffic au uanze kureverse sijui nini, unaivuruta hivi kwa masikio kama madha na mtoi. Unashika side mirror, unaisongesha. Hii ni gari ambayo ikipita karibu na petrol station, si lazima iingie kisha mafuta.
Inuse tu.
Inabidi shua!
Aishaja.
Ishaja. Hii ni gari ambayo ikikwama na battery iko na shida, una jump start na power bank.
Eh, mimi hata umeenda sana.
Eh.
Nilikuwa toa za remote.
Hata si za remote.
Eh.
Gari kama hii ikikwama, unaishtua.
Yes, sir.
Ha.
Hiyo tu inawaka.
Vroom.
Unasema gari kama hii uingi car wash.
Mm-mm.
Basin.
Beseni, sufuria ya ugali, sufuria ya mboga, sahani ya mboga, alafu gari inamalizika, alafu unaianika nje.
Toa. Ah, ah. Hata sivyo.
Nje.
Ukioga umnoga nayo.
Na bas. Baby uko aje? Uko sawa, kabireta iko sawa. Eh, na hivyo ndio pia umenikumbusha ukitaka kujua bado una struggle in life. If you want to know that you're struggling in life, ni kama nguo zako zinaanikwa kwa kamba nje kwa balcony. Eh, wase wa pipeline poleni. Kai. Wase wa pipe. Kai. Wase wa pipe. Unajua pipe mtu uamke unavaa ile nguo umepata kwa balcony. Sababu hasa uanikaje hizo nguo?
Ama wacha hivyo. Na unakaa sixth floor.
Unakaa sixth floor. Na una hope.
Inadunda inaenda first floor.
Unakutana na landlord mwenye anaishi downstairs. Lakini hiyo ni tabia yenyu watu wa mlima. It is only a mlima landlord mwenye anaishi na tenants.
Ni ukweli, ni ukweli by the way.
It is only a mlima landlord that mwenye uishi na tenants.
That is very true.
Na ako kwa WhatsApp group, alafu kwa WhatsApp group amefunga comments.
Na
Yeye ndiye anaongea peke yake. House number 3B01. Unapika nyama na hujamaliza rent.
house number 4.
House number 4.
We mrasta.
Wewe ni
Kelele punguza. Mnapiga kelele.
All right, that was 20.